Bila kuchoka, na tunarudia kila Jumapili. Rais ndio shida ya Kenya. Mpaka aondoke, he'll be our agenda. Na ataendelea kuwa agenda yetu kwa sababu ndio shida ya Kenya. Ndio ameharibu Kenya. Ndio amefanya Kenya kuwa criminal enterprise. Iko muhindi mmoja anaitwa Jayesh, mwingine anaitwa Adil. Wako pale State House kila siku. State House is a crime scene. It's a scene of crime. Wanapanga mambo ya biashara yote. Mambo ya affordable housing ni biashara ya huyu muhindi anaitwa Devki. Ndio anafanya, anauza chuma, anauza simiti, anauza mabati. Hii affordable housing si ya kufaidisha Wakenya, ni ya kumfaidisha wafanyabiashara.
Lakini Your Excellency, sisi hatuna ushahidi wowote kwa sababu.
Si mimi nakueleza sasa, uende chunguza, uulize pale kwa Ministry of Housing. Utakuta kila mtu amepewa contract ya kujenga affordable housing. Ako na subcontract na Devki. Huyu Jayesh ndio mwenye Nairobi West Hospital, ndio amefanya hii maneno ya SHA 104 billion, ambaye ni project inge cost 800 million kama ingekuwa pale kwa NHIF. Unasikia? Mambo ya insurance ya polisi, mambo ya insurance ya walimu amechukua, ameharibu. Saa hii walimu wakienda hospitali hawapati matibabu. Polisi wakienda hospitali hawapati matibabu. Ndio hii maneno yote turekebishe, kwa sababu rais ameingisha biashara katika uongozi wa Kenya.